Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea. Umbea ni afya, mje mchangamshe akili. Sasa unakaa ubongo umezorota, ubongo umekuwa umetulia, ubongo mpoozo kama maji ya bwawani, kitu gani? Njoo uchangamshe ubongo wako huko unasikiliza umbea, unachangamsha ubongo, ubongo unakaa sawa. Nyie mnaokaa bila kusikiliza umbea wa Madamu Mswahili kuchangamsha ubongo, akili zita confuse, uzeeni mtawapa shida wajukuu zenu, watoto zenu, mtakuwa mnapoteza kumbukumbu, mtolewe nje mwanikwe, mrudi ndani, mtolewe nje mwanikwe jua, mrudi ndani. Kweli, sikiliza umbea, changamsha ubongo. Kama una bando nenda kakope. Una wifi, mimi nje kwangu hapa unakutaga watu wamejipanga barazani kwangu nje kibao. We, wanafanya nini? Kuna siku ndo nikagundua bwana, kumbe mmoja alikuwa anajua password zangu za wifi, kwa hiyo wakawa wanasambaziana. Kila mtu anakuja anaskani kwa yule, kwa hiyo jioni unawakuta wamepanga foleni hapo, kumbe wanatumia bando langu, shenzi zao. Nikapanga nichukue upupu niwamwagie barazani, lakini ngasa potelea mbali, acha tuwakomeshe Airtel, sinalipia bwana kwa mwezi. Waache vijana watumie watiririke. Nikawapa sharti tu, hakikisheni umbea wa Madamu Mswahili nikiposti kama kawaida, mna view mnasikiliza, basi tumieni bando la bure. Kwa huko shabiki yangu, ukiona siku uelewi, wewe njoo tukaa barazani kwangu na maji baridi nitakupa. So shida zangu, nishavukaga huko, sasa hivi niko level nyingine. Basi bwana, unaambiwa bwana, nimemleta kwenu baba Amara na mama Amara. Familia, vijana wadogo walioamua kuanzisha familia yao na haiteteleki haiumbi, wewe uogopi? Alio, mie staki mie. Aha, nacheka kama mazuri, naona raha, mambo niyapendayo. Napenda kweli mambo haya. Basi bwana, unaambiwa bwana, mama Amara na baba Amara, hawa watu kipindi wanaanzisha mahusiano bwana, kweli kila mtu na mtue, kila shetani na mbuyu wake. Paula alikuwa na Rayvanny, wakasema Rayvanny ndo atadumu naye, kumbe maskini pale alikuwa anapita njia tu, mtoto watu achezewe aachwe. Riziki yake ilikuwa kule, riziki yake ilikuwa huku kwa Marioo, huyo hapo. Mwenyewe yuko na umali wake, yuko na Marioo wake, maisha yanaenda, mambo yanakwenda. Mtoto wa watu kakaa, katulia, kafundwa, kafundika, tusikii kelele kelele za mitandaoni kama wengine, hatusikii pilika pilika kama wengine, tunasikia wametulia. Basi bwana, jana walifanya interview, waandishi wa habari waliwatembelea, waandishi wa habari tena wameanza baada ya kuona mapenzi ya watoto wa watu yanaenda vizuri, yamekaa yamenoga, wanaanza tena kuwafatafata, kuwafyokoa fyokoa, ili mradi tu. Wenyewe wameona wamekaa wametulia, watoto wa watu, maisha yanaenda, wanalea mtoto wao vizuri. Paula kaamua kupumzika nyumbani, analea mtoto wake mwenyewe vizuri. Mnaanza tena fyoko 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 fyoko, kufufua vya uvunguni, mwisho wake viwashinde. Ila Marioo na wewe dada wa watu umemzalisha, mtafutie basi hata shughuli ndogo ndogo ya kufanya. Wewe tena ndo umemzalisha, ndo akae nyumbani tu alee mtoto tu, ananenepeana kama hivyo, unatoka unaenda kufanya mziki wako unarudi, yeye mwenzio tena alee tu mtoto. Mtafutie msichana wa watu shughuli ndogo ndogo za kufanya, ili naye awe na shughuli zake ndogo ndogo afanye, aingize hela zake, aingize riziki zake. Kama kipindi kile mara mamake kamfungulia duka, mara tuone duka lilipoishia, mara sijui hivi na hivi. Na wewe mtafutie mwanamke wako, mkeo, baba watoto wako. Sio tu uletewe pesa ndani ya nyumba, pesa inaletwa na watu wawili, baba analeta, mama analeta, ndo pambe za mjini, maisha yanaenda. Wewe uogopi? So tena kwa sababu wewe ndo baba, basi ulete wewe mtoto watu tena umchakaze. Kama hapo kashaanza kunenepeana, baada ya mwaka tu huyo. Na ukizaa, sisi wanawake tulivyo bwana, tukizaa mifupa yetu, viungo vyetu vinatanuka, tunaanza kunenepeana ovyo, tunakuwa kama vifaru, tunakuwa kama viboko, hatueleweki kama tembo, tunakuwa tafulani. Kwa huyo sisi tukimpa mwaka tu mpaka mwakani kanenepa kwa futufutu kama bishilole. Basi bwana, walifanya interview. Baada ya kufanya kwanza hii clip ilivyotembea hiyo clip, hiyo ndo maana ya kuirudia rudia hiyo clip.
Watu walimsema Marioo, wakasema Marioo mnajifanyia mna hela, mwanamke wako kasuka rasta, rasta tena katumia zile za bei rahisi, ona nywele nyuma zilivyojifunga. Eti jamani, hapo anapotembea angalieni hizo nywele mgongoni. Sasa jamani, rasta kujifunga si ni kawaida. Oh, kasukia rasta tena zile rasta za bei rahisi, bora angesukia hata Sensation. Wengine wakasema bora angesukia Elsa, sijui angesukia rasta gani. Star mzima, mnajifahamu na hela, mwanamke wako anaenda kusukia rasta za Darling, rasta sijui za nini. Jamani sio mie, maana mkawahi kuniambia nayazua. Hali maneno ya watu haya. Rasta zimejifunga, ona kama hapo rasta zilivyojifunga namna hiyo, zimefungana fungana. Anashindwa kumpa hela akasuka nywele nzuri, anashindwa kumvalisha weaving za milioni, anasuka marasta kama mfanyakazi wa ndani namna hiyo, yamefungana fungana. Marioo unajiendekeza babu, mpeleke mtoto saluni huyo akasuke. Kulea sio shida, kulea sio ndo kuwa rafu, kulea sio kujipenda, kulea tena sio ndo tena ndo unalea basi ndo kila kitu ovyo. Jamani, kila kitu ovyo, rasta zimefungana fungana. Kingine ninachokitafsiri, nyewe mlikuwa mnamsema Paula na mama yake kwamba wanamchuna Marioo, lakini nilichogundua mimi Paula anampenda sana Marioo, sijui unanielewa, na anampenda kweli kweli Marioo, na Paula na mama yake wala hawamchuni Marioo, msichokijua. Yaani hata kama ndio kuchuna Marioo atakuwa anafanya tu kutimiza majukumu kama baba mwenye nyumba, lakini sio kwamba wanamchuna. Yaani sio kwamba wanamchuna, sio kwamba wanamkomesha. Kuchuna walichunwa Rayvanny kwa shobo zake, mume wa mtu na shobo kia dundo. Wacha watu wakuchune. Lakini huyu sio kwamba anamchuna. Paula anapenda sana Marioo kwa sababu nilijaribu kuisikiliza interview. Marioo kuna mikakati yake aliweka, alimwekea Paula, anamwambia Paula marufuku, ole wako nikute umegusa simu yangu, hata ikiita iache hapo. Na ikifikia hatua hiyo unashikashika simu yangu mimi na wewe basi. Unaambiwa Paula ashiki simu, anaogopa kuishika simu ya Marioo ili anaogopa kuachika. Sasa hapo nani anampenda mwenzie? Kwa mie madamu Mswahili nilivyokuwa naekaeka, nilivyokuwa na fujo, zipigwe simu za saa 6 za usiku sizielewi, simu ya mwanaume wangu. Roho hiyo sina. Roho hiyo alokuwa na Paula ya kusema hata saa 6 za usiku ikipigwa anaiacha, japo ndio jamani, kweli jamani, mimi mwenyewe nawafundisha wali wangu, msiguse simu za wanaume zenu. Ndoa mkitaka idumu ifike mbali, usishike simu ya mwanaume wako, iogope, ione kama kituo cha polisi unaishika simu ya mwanaume wako ili iweje, ili iwe nini. Simu ya mwanaume wako piga kule, weka pembeni, fanya maisha yako, maisha yako yanaenda. Acha na mwanaume wako kukuruse huko na mara nje, hangaike huko, mwisho wa siku atarudi ndani, kwa sababu wewe ndio uliowekwa ndani, ndio unapendwa. Kama Paula hapo kaekwa ndani, itimisi yeye ndo anapendwa. Hao wa nje wangekuwa wanapendwa, wangeshakuwa wamemwahi Marioo akawaweka ndani, lakini Marioo anampenda Paula, ndio maana akamweka ndani. Kwa hiyo ndio maana mwenyewe anakuambia nimempa mikakati yangu, asishike simu yangu aione kama kituo cha polisi, hata ikiita hapo aiache. Na unaambiwa Paula ashiki simu ya mwanaume wake anaiacha hapo. Kampa mikakati kibao ya kuishi naye na kamwambia ukishindwa mimi na wewe basi. Sasa hapo mtasema kwamba Marioo kadhibitiwa. Nyie mnaosema Marioo kalogwa na Paula na mama yake. Mtasema Marioo kadhibitiwa. Marioo si ndo anaendesha familia kiume. Kwanza katika hiyo interview tu maneno aliyoongea kweli nikaona kweli Marioo mnamdharau, lakini yeye mwanaume na anaendesha familia kiume. Yaani kaeka mikakati yake kama baba. Unataka kuwa na mimi 1 2 3, nisikilize mimi na mambo yote yataenda. Utaki, unataka kujisikiliza wewe mwenyewe au kuwasikiliza watu wengine, basi 1 2 3. Sijui unanielewa? Yaani mpaka mwanaume anakuchukua na kuweka ndani kwamba wewe anakupenda zaidi. Kwa hiyo huyo mtoto wa watu kama mnategemea nyie wengine huko visokolo kwinyo, vichwa panzi nyie kina Majuma nane, mmechina hao wenzenu hawaachani leo wala kesho. Aliwatabiria Baba Levo alitabiriwa, na hapa miezi mitatu, miezi mitatu imepita, ikapita miezi 6, miezi mingapi, mwaka, mtoto kazaliwa, maisha yanaenda, watu hawachani leo wala kesho. Kwa kifupi wa watoto jamani wanapendana, na kwa kifupi Marioo hachunwi, yeye ndo anaendesha familia kama baba. Mupo.